Mtazamaji wa The Third TV, karibu tena, and of course kama ilivyo kawaida leo kwenye exclusive interview tuko na bosi Mr. Pimbi. Mambo vipi mzee?
Safi, ni aje?
Fresh, harakati zinaendelea.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sijakuona kwenye party jana.
Patia,
Party ya Mr. Harmonize.
mimi siwezi kushiriki ujinga.
Lakini yule ni msanii mwenzako eh?
Mimi ni mtu smart sana. Sasa kama ni msanii mwenzangu ndo nishiriki ujinga wake?
Lakini ile ilikuwa ni party ya kumvisha mtu pete. Ni ujinga kweli yule?
Ule ni ujinga.
Wewe umeoa.
Hey,
Sasa mbona unasema ujinga wakati unaye pia anaelekea katika kuoa?
ni ujinga kwa sababu kinachofanyika ni ujinga. Sio kila ndoa inayofungwa basi ni ndoa. Hakuna ndoa pale.
Unalizungumziaje hili swala la mwanadada Kajala kuweza kurudi kwa Harmonize? Watu wengi wanadhani labda Kajala amefulia, ukata unamsumbua na ndio maana ameweza kushawishika na kurudi kwa Harmonize. Hii kwako imekaaje?
Kwanza unajua huyo unayemsema wewe, huyo mwanamke alikuwa ana ndoa, hajapewa talaka.
Na hata Harmonize pia alikuwa na ndoa hajapewa talaka.
Sasa kuna ndoa gani hapo? Mapete gani wanayovishana?
Wote wanafanya process za talaka sasa hivi.
Process gani? Yaani process ibidi uzifanye before. Ukishaanza kuvishana pete afu ndo mnakuja kufanya process za talaka, si kihalali. Sababu kihalali pale mwanaume anaweza kukushtaki. Unamharibia ndoa yake na kuvunja ndoa yake.
Mwanaume yupi sasa?
Mwanaume huyo mwanamke.
Lakini hajulikani alipo mpaka sasa hivi.
Wewe ndio unajua hajulikani alipo. Lakini yupo, anaweza akaibuka huko alipo na akaja akatoa mashtaka. Sasa unafikiri itakuwaje? Mwanamke yule aliyefunga ndoa na huyo mlasigara bwege yuko zake Italy, akija afungui mashtaka naye.
Nasikia mashtaka yanaendelea japokuwa yuko Italy anafanya kwa njia ya Zoom bwana, lakini mapenzi ni kitu kingine, wasi wameshaachana. Ina maana sasa hivi Harmonize penzi lake limeangukia kwa Kajala na mpaka ameamua kumlilia. We kama mwanaume huoni kama ina make sense?
Sawa, lakini ndio maana nakwambia hakuna ndoa pale, ni ujinga. Sababu wamevishana pete kiholela, wamevishana pete kihuni.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni uhuni kwa sababu kila mmoja ana ndoa yake. Sasa mnavishana vipi pete? Yaani wewe una ndoa yako, mimi na ndoa yangu. Alafu mimi na wewe tuje tuvishane pete? Ah, ina make sense kweli?
Okay, speaking kwenye swala zima la masuala ya umri na nini, tunaona watu wamekuwa wakimaccuse sana Kajala kwamba amekuwa ni mkubwa, Harmonize ni mdogo. Lakini mbona mambo haya yamekuwa ni kawaida tu, lakini watu wamekuwa wakizungumzia sana kwa hili swala. Kwa upande wako unazungumziaje?
Amekuwa kawaida kwa nyinyi ambao mnazidi kuhalalisha hivi vitu. Lakini hakuna usawa kwa mwanamke mwenye miaka 45 na mwanaume mwenye miaka 28, 29. Hakuna ndoa hapo.
Hapo sijaelewa kwa nini useme hakuna ndoa wakati wanakuambia age is just a number.
Age is just a number. Kama mwanaume labda una 25, 23, mwanamke ana 30, at least 35, unaweza ukasema age is just a number. Mwanamke ambaye ana 45 years. Jamani, mbona wenzenu nyinyi wakati sisi tunaenda darasani nyinyi mlikuwa mko wapi? Inawezekana. Sayansi inakwambia, hata katika vitabu vya dini inakwambia mwanamke anaposogelea miaka 45 tayari uwezekano wake mkubwa wa kujifungua na kubeba mimba na kujifungua unakuwa ni mgumu. Hata wale wanawake wanaobeba mimba wakiwa na miaka 40, 45 wakienda hospitali wanatukanwa sana na manesi. Ni kwa sababu manesi wanawatukana kwamba wao nguvu ile ya kupush, nyonga hizi hazina tena nguvu ya kuweza kupush na kujifungua. Hiyo ni sayansi nakwambia.
Sasa hapa tunaona kwamba Harmonize amekuwa akifanya vitu vingi, kwa mfano kumlilia Kajala kwenye media, yani mambo ya kiki yamekuwa ni mengi. Inasemekana kwamba mziki wake umeshaanza kubuma, ndio maana amekuwa akifanya hivi vitu. Jicho lako wewe linaonaje?
Hey, mziki umebuma. Mziki umebuma. Ukishaona mtu anaanza kuinvest kwenye story, anaacha kuinvest kwenye mziki, ujue kaisha na kaishiwa. Kwa sababu wewe nikikwambia huyo Mlasigala Poli unayemtaja mbele yangu, nikikwambia 2022 wimbo gani umehiti? Hamna, hana wimbo unaohiti wimbo wake. Hana wimbo unaohiti. Mpaka juzi kaja kubebwa na kabwana mdogo kama Marioo, ndo kameimba naye wimbo. Ule wimbo alioimba na Marioo kidogo ndo umembeba beba kidogo. Sasa ukiona msanii kama yeye amefikia hatua anabebwa na Marioo, ujue kaisha.
Lakini haya masuala ya kiki wanafanya wasanii wengi sana, Diamond akiwa ndio kiongozi wao, wanafanya kina Nandy. Kwa nini kwa Harmonize iwe kwa sababu yeye mziki wake umeisha?
Vizuri sana, umekuja kuongea kitu kizuri. Mimi sijakataza kiki. Mimi napenda kiki. Umeelewa? Lakini kiki iende na jitihada zako. Yaani ni sawa sawa na mtu anayekwambia mloge mme wako au mloge bwana wako, alafu we, ili akuoe. Alafu wewe matendo yako kwa bwana wako na mume wako ni mabovu, anakuwezaje kuoa? Uchawi unao wewe mwenyewe, sio mganga wala sio nani. Ili mziki wako ufanye vizuri, wewe mziki unatakiwa kuanzia kwako vizuri. Zalisha mziki mzuri, tengeneza mashairi mazuri, tumia muda wako mwingi sana kwenye kutengeneza mziki mzuri. Lakini kama unatumia muda wako mwingi sana kwenye kutengeneza stori za kukupeleka mjini, alafu mziki wako unakuja na 0%, utakuwa unafanya mark time tu. Sasa ndugu yenu ndo anachochemka. Diamond of course ni mtu ambaye anapenda kiki na anafanya kiki kweli kweli. Lakini akitoa ngoma, akitoa nyimbo, unaona wewe mwenyewe una appreciate. Kakaa kimya, akatoa ile Wanda, akatoa Fine. Ukiona video unajua kabisa kweli mtu hapa kawekeza. Mwangalie Rayvanny. Wimbo alioufanya Rayvanny wa I Miss You ni wimbo ambao umevunja rekodi Afrika Mashariki. Mimi nakwambia hata hao wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy bado hawajawa na investment kubwa kwenye mziki wao na video special kama investment anayoifanya Rayvanny.
Hapo hapo kwa Rayvanny, mbona tunaona lebo ya Rayvanny sasa hivi imekuwa haisikiki, wasanii wake pia wamekuwa wako kimya. Hata ukilinganisha na kwa Harmonize huku tunaona at least huku kunaendaenda kidogo. Imekuwaje hii inakaaje hii?
Wewe mwenzangu, nchi gani unayoishi?
Mac Voice ngoma yake ya mwisho ametoa lini?
Mama Yoyo inapeta na inafanya vizuri.
Lakini haachii ngoma nyingine tena.
It's a process.
Lakini wewe mwenyewe ukiangalia tu kwa mtazamo, Konde Gang na Next Level, hapa ipi unadhani wewe iko juu?
Sio unaweza ukafananisha wale nani wala sigara poli wamekutana kijiweni, ukafananisha na watu wanaojielewa. Yaani kweli ufananishe mla sigara poli na mtu anayejielewa? Ina make sense? Mtu ambaye hata studio hana, wewe tangu umeanza kumsikia umesikia na studio?
Tunasikia sikia scandal.
Sasa msanii mkubwa anakosa studio. Umeona studio ya Rayvanny?
Uliwahi kufika?
Ofisi za Rayvanny umeziona? Next Level Music. Hata kama hujafika Google.
Sawa, lakini tukiangalia pia Rayvanny, sidhani kama hata ana deals mbalimbali, lakini ukiangalia Konde Gang ama Harmonize amekuwa amesaini madeal mbalimbali mpaka amepata wazo la kufungua brand yake ya sigara. Wewe huoni kama huyu anapiga hatua kuliko
Dada, kama umetumwa njoo vizuri. Na nakwambia kama umetumwa, kama kuna mtu amekutuma kwamba nenda kamchallenge Mr. Pimbi, njoo vizuri. Unaongea na mtu wa fact ujue. Rayvanny katoka juzi kufanya tour na Maluma. Kwenye tour ya Maluma kakusanya bilioni 52, tour ya Maluma show takribani 3-4, kakusanya Rayvanny bilioni 52. Tour ya Maluma tu. Kitendo cha Maluma kuomba kufanya remix ya Tetema, Maluma kalipa bilioni 25, ile haki kupata haki hakimiliki ile, kalipa bilioni 25 Maluma. Rayvanny kafanya show Dubai na huyu dada Nora Fatehi, kalipwa bilioni 5. Sasa changanya bilioni 52, chukua bilioni 25, chukua bilioni 5 aliyolipwa na Nora Fatehi, changanya. Niambie wewe, mwanamuziki gani anaweza kaingiza pato hilo kwa mwezi mmoja kwa kupitia show zake?
wewe? Hizi taarifa umezitoa wapi?
Taarifa
Hizi za kusema amepata hayo mabilioni yote
si ziko wazi, kwani hizo taarifa za ndoa ya huyo mla sigara bwege umezitoa wapi?
tumeona kwenye mitandao, lakini hizi za Rayvanny hatujaona hata mikataba yake.
Ndio nakupa sasa za ndani. Wewe unataka mkataba mtu akuletee chumbani kwako?
Wewe uliona wapi?
Nimeuona. Nimeuona kwa sababu nipo karibu naye.
Kwa maana hiyo Rayvanny mwanao sana, mnapiga story nini?
Sio Rayvanny ni mwanangu sana. Hata huyo mla sigara bwege kabla hajaanza kujitoa fahamu alikuwa mwanangu sana.
Nini kilikufanya mpaka uone huyo jamaa amejitoa fahamu?
Kwanza nikupe tu siri moja. Unajua kwenye video ya Uno mimi nimeshiriki. Kwenye video ya Uno nimeshiriki. Ndio nakuonyesha ushamba wake. Nimeshiriki kwenye video ya Uno nikafanya vizuri. Ingia Instagram account yake, nakupa na fact. Utaona kwenye promo ile ya video ya Uno nipo mimi. Tumeshiriki kwenye ile video, aliyeshoot ni Anskana na tumeshutia pale Urafiki.
Kwenye yale majumba ya urafiki mle ndani. Tumefanya vizuri na kanilipa. Cha ajabu, baada ya ile video siku kama mbili mimi nikaenda kufanya interview, nikamwongelea Diamond Platnumz. Nilikuwa namsifia Diamond Platnumz kwa alichokifanya. Cha ajabu nashangaa mtu kumbe kule kakatakata vipande vyangu. Nikaambia bana jamaa kakata vipande vyako. Kwa nini? Hey, kasikia interview umekaa unamwongelea Diamond unamsifia. Sasa kama umeniita mimi kwenye video yako nishiriki kwenye video ya Uno. Nimeshiriki. Unanilimit mimi nisimuongelee mtu aliyefanya vizuri?
Alitaka uwe chawa wake.
Mimi sio chawa na siwezi kuwa chawa wa mtu. Nikamwambia mwacheni akate. Mwacheni akate. As long as mimi ameshanilipa hela yangu nimeweka mfukoni nimeondoka. Mwacheni akate. Kwanza angeniweka kwenye video yake ingefanya vizuri kuliko hata vile ilivyofanya. Kwa hiyo bora hata alivyokata.
Kwa ameikata ikiwa YouTube.
Sio YouTube ikiwa una editing. Sasa unafikiri angeniweka mimi kwenye video ya Uno ile video ingekuwaje? Singevunja rekodi? Sio sawa sawa. Singevunja rekodi.
Ingevunja rekodi.
Wewe unanichukuliaje?
Uko poa sana.
Ingevunja rekodi. Watu wangetamani kumuona Mr. Pimbi kwenye video ya Uno. Lakini nishukuru Mungu, maana ningemuingizia pato kubwa sana. Pato kubwa sana. Nishukuru Mungu, kata kata.